Ayawi ayawi sasa yamekuwa. Kile kitabu mlichokisubiria kwa muda mrefu sasa kiko tayari sokoni. Mtumishi wa Mungu Oswald Mapunda anatoa maelekezo.
Karibu mpenzi mtazamaji wangu wa akaunti yangu ya Facebook. Mimi ni mtumishi wa Mungu ndugu Oswald Mapunda, mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo vitabu vya mambo ya kiroho na maisha ya kila siku. Leo nimekuletea kitabu changu kipya kiitwacho Wajibu wa Muota Ndoto. Hichi ni kitabu ambacho nimekiandika kwa muda baada ya kupata msukumo mkubwa na uongozi wa kimungu ndani yangu juu ya wajibu wa muota ndoto. Kila mtu anaota ndoto, lakini changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi mnaota ndoto lakini hamchukui hatua yoyote. Kitabu hichi kinaeleza kiundani wajibu au majukumu au kazi au mambo ya kufanya kwa muota ndoto. Muota ndoto yoyote anao wajibu wa kufanya na hatua za kuchukua. Nimeandika, mpenzi mtazamaji, muota ndoto ambaye achukui hatua za vitendo juu ya ndoto zake huwa haendi kokote katika maisha yake. Hii ni kwa sababu ndoto ndiyo kitu kikubwa sana ambacho kimeficha mafanikio ya watu katika maisha ya kila siku. Nataka nikwambie, ukitaka kuona na kujua unakoelekea, fuatilia ndoto zako. Ndoto huwa zimebeba hatari ya maisha yako. Ndoto huwa zimebeba taarifa ya mafanikio ya maisha yako. Hivyo usipuuze. Ndoto zimebeba maisha ya kila mmoja. Hivyo basi, kitabu hichi kinafafanua kiundani zaidi juu ya mambo ya kufanya unapoota ndoto iliyobeba ujumbe. Inawezekana ikawa ni ujumbe mzuri au ujumbe mbaya. Kuna watu wanaota ndoto lakini hawachukui hatua zozote. Kwa mfano, je, umeshawahi kuota mtu fulani unayemfahamu amefariki au amepata ajali au mtu unayemfahamu amepata mafanikio fulani wakati kipindi hicho hana mafanikio yoyote? Hizo ni baadhi ya ndoto. Na ndoto ni njia ambayo Mungu anaitumia kutoa taarifa juu ya mambo yanayotokea katika maisha ya mtu. Lakini pia wakati mwingine hata shetani anatumia ndoto kutoa taarifa ya mambo fulani fulani. Chukua kopi hii na utapata maarifa ya kutosha atakayokusaidia. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mpenzi mtazamaji, kitabu hichi kimebeba mafundisho na maarifa yatakayokutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Usikose kuchukua nakala yako, namba za simu zinapita hapo chini, na Mungu atakubariki. Asante kwa kunisikiliza.